Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kimsingi kwetu sisi ni siku muhimu sana. Lakini pia kwa nafasi ya pili nipende kushukuru sana Maendeleo Bank chini ya uongozi wa baba yangu hapa Dr. Ibrahim Mwangalaba kwa ushirikiano mkubwa ambao wametuonesha sisi kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa imani yao kubwa ambayo wameionyesha. Lazima tu nikiri wazi kwamba benki nyingi au taasisi nyingi za kifedha zilishindwa kutufikia na kuweza kuja kutuhudumia kwa sababu mbalimbali. Lakini kwanza nishukuru serikali, kama mnavyofahamu tumepewa eneo la mfano pale Kariakoo. Tumepatiwa mitaa 11 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mahali ambako tumetengeneza mradi maalum, tumetengeneza meza maalum, tumewapanga wafanyabiashara, lakini pia tumetengeneza kanzidata nzuri ambayo ilituwezesha kufanya usajili wa wale wajasiriamali kwa maana ya kuwajua, kuwa na taarifa zao zile, wapi walizaliwa, wapi wanaishi, wapi wanafanya biashara, viwango vyao vya mtaji na taarifa nyingine za kuunganisha na taarifa zao za NIDA. Kwa hiyo baada ya hapo tuliweza kufanya makubaliano na Maendeleo Benki tangu mwaka 2021 tumeweza kukopesha. Tumekuwa mkoa wa Dar es Salaam tumefikia jumla ya masoko 17 kwenye wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam, na kama alivyosema hapa mkurugenzi, zaidi ya shilingi bilioni 9 zimekopeshwa chini ya usimamizi wetu, na nishukuru Mungu hilo zoezi tunaendelea vizuri. Lakini tuliongeza ubunifu kwa kushirikiana na benki kuona umuhimu kwanza wa kuongeza dhamana kwa ajili ya mikopo inayotolewa, lakini pili kwenda kutatua changamoto kubwa ya makazi kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata eneo zuri pale kwenye kijiji cha Magoza kwenye wilaya ya Mkuranga, mpakani mwa wilaya ya Ilala na wilaya ya Mkuranga. Tumepata eneo zuri pale ambalo kama alivyozungumza mkurugenzi hapa, leo tunafanya makubaliano kwa ajili ya kwenda sasa kuanza kazi ya kulisafisha lile eneo na kuanza kufanya vipimo. Rai yangu kwenu, mtufikishie habari hizi njema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimuomba na naomba kutumia nafasi hii kumuomba tena, tunamuomba yeye atusaidie barabara kutoka Mkuranga pale wilayani mpaka kwenye shamba lile, na ile shamba kwa ajili ya heshima ya rais wetu tumeipa jina, inaitwa Samia Machinga City. Ni mji wa kisasa ambao tunatarajia kwenda kuutengeneza pale kwa kufanya ubunifu. Tunayo miradi mingi, ni fezi ya kwanza. Tuna eneo jingine la ekari 139 eneo la Kilomo Bagamoyo kwa ajili ya wajasiriamali wa Kinondoni, lakini pia tumepata eneo jingine eneo la Mwasonga wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya kuwa na miradi mitatu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wajasiriamali wengi zaidi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuishukuru Maendeleo Benki, lakini pia kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kushirikiana nasi kama wajasiriamali kwa lengo la kuinua sekta ya wajasiriamali wadogo kwenye nchi yetu, jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia kwenye nchi nzima ya Tanzania. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wamachinga kwenye kila mkoa, na jana pia tumesaini pale na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa ajili ya kuongeza mikopo yenye riba nafuu ambayo inafikia chini ya 7%. Lakini yote mpaka serikali inapata imani ni kazi kubwa iliyofanywa na Maendeleo Benki katika kuonesha njia, katika kuionesha jamii kwamba wamachinga wanakopesheka na wamachinga wanaweza kulipa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukushukuru sana mkurugenzi kwa niaba ya benki, lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa ajili ya kufika, na nina uhakika habari hii itawafikia Watanzania. Asanteni sana.